Kwa jina naitwa Khadija Ali Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mmoja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Na mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi tumekuja na mpambano wa hamasa wa mchezo wa mpira unaitwa Wazazi Super Cup. Na hii ndio leo tumekutana hapa katika viwanja vya Karimjee. Nia na madhumuni ni kukabidhi kanuni za michezo hii kwa kamati zetu za wilaya za michezo, lakini pia kukabidhi kanuni hizi kwa makatibu wa wilaya wa Jumuiya ya Wazazi katika wilaya zote tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tayari kwa kuanza rasmi mashindano haya ya Wazazi Super Cup ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na nia na madhumuni ni kuleta hamasa, kuinua uhai wa jumuiya, kukuza mahusiano. Lakini jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ambayo inadili na elimu, malezi, afya, uchumi na mazingira. Ni jumuiya ambayo inakwenda moja kwa moja kuhusika na jamii husika. Kwa uwe mwana CCM, usiwe mwana CCM, ni sehemu ya jumuiya ya wazazi. Na Wazazi Super Cup kauli mbiu yetu inakwenda wazazi twendeni mtaani kulea wanetu, kuna mmomonyoko wa maadili, na sisi dhamana yetu kama jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha tunadili na malezi na kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa kutoa elimu iliyo chanya na malezi chanya kwa wazazi na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa Wazazi Super Cup inakuja na kauli mbiu wazazi twendeni mtaani kulea wanetu. Lakini nimeambatana na naimu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wajumbe wa kamati ya mkoa, kamati ya michezo, utamaduni na mazingira ya mkoa. Kamati hii imeteuliwa kikanuni ambayo imepita katika kamati ya utekelezaji, baraza la mkoa la wazazi na kuridhia majina haya. Na mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ni nguli wa michezo hii Shaffih Dauda. Kwa hiyo niwakaribishe sana, asanteni sana, tunaomba ushirikiano wenu muweze kuipaisha Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Nia na madhumuni kuleta hamasa, kuongeza mahusiano, kujenga jumuiya yetu na kuhakikisha tunalea watoto wetu katika misingi iliyokuwa bora. Asanteni sana.
Maswali labda Wazazi Super Cup inaanza lini na itashirikisha timu ngapi?
Kuna swali ama?
Kuna kata ambazo zimeshaanza kufanya mchezo wa Wazazi Super Cup, lakini mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 tunataka Dar es Salaam yote. Dar es Salaam ina kata 102. Kwa kata zote za Dar es Salaam mpaka inapofika tarehe 20 mwezi wa 5 hiyo imeanza mchezo huu wa Wazazi Super Cup za kutafuta timu za kata, na timu hizi za kata zitaenda kushindana kupata timu ya jimbo. Na Dar es Salaam tuna majimbo 10. Kwa hiyo tutapata timu 10 kutoka katika majimbo haya 10 katika wilaya hizi 5, kuhakikisha sasa zile timu 10 za majimbo ndio zinazoingia katika mchuano wa Wazazi Super Cup ambao utafunguliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 6 2023, ndio itakuwa siku ya ufumbuzi na kuanza ligi ya mkoa ya timu hizi 10 za majimbo.
Faida gani hasa ambazo wazazi wanaenda kukutana nazo kupitia taifa nini Wazazi Cup ambayo inakaribia kuanza?
Faida ni kubwa. Moja, faida ya kuhakikisha jumuiya ya wazazi inajulikana na inajulikana kazi yake. Lakini pili, kwenda kuongeza mahusiano kati ya jumuiya na chama, lakini kati ya jumuiya na wananchi wetu. Sisi viongozi wa chama, lakini pia viongozi wenye dhamana ya serikali ikiwemo madiwani, ikiwemo wabunge, ni wa Chama cha Mapinduzi. Nia na madhumuni kuhakikisha kutengeneza mahusiano mazuri kati ya viongozi hawa na jamii tunaoishi. Sisi tunaongoza lakini tunaishi katika jamii husika. Muhimu kwenda kutengeneza mahusiano yaliyopo chanya katika jamii yetu. Kwa hii ni faida ambayo tunaweza kuipata, lakini pia vile vile kama Chama cha Mapinduzi tutaleta hamasa na kuongoza na kuongeza idadi ya wanachama katika jumuiya yetu na idadi ya wanachama katika chama chetu cha Mapinduzi.
Je, Wazazi Super Cup itahusisha vijana ama watoto wa umri wa kuanzia miaka mingapi hadi mingapi?
Jumuiya ya wazazi ni kapu katika moja ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, na kapu hili maana yake kuwa na umri wa miaka 18 mpaka kufa kwako unakuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Lakini ukiwa UWT ambayo jumuiya ya wanawake, maana yake ukiwa mwanamke ndio unakuwa mwanachama wa Jumuiya ya wanawake. Lakini jumuiya ya vijana ukiwa na chini ya umri wa miaka sikosei 30 unakuwa mwanachama wa jumuiya ya vijana. Lakini jumuiya ya wazazi ni jumuiya inayobeba vijana, akina mama, wazee mpaka mwisho wako. Kwa kusema haya mimi nasema hata wewe uliyeniuliza swali ni mmoja wa jumuiya ya wazazi. Kwa karibuni sana.
Mimi natamani kufahamu zawadi kwa mshindi, lakini pia yanataraji kufanyika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.